Katika kongamano la tatu la mishahara lililofanyika Aprili mwaka huu, suala la kiwango cha mishahara kulinganishwa na ushuru unaokusanywa liliangaziwa sana. Kauli mbiu ilikuwa kupunguzwa kwa kiwango hicho hadi asilimia 35.
Economy that this country has.
Mwenyekiti wa tume ya SRC Lynne Mengich ametaka kutekelezwa kikamilifu kwa maafikiano ya kongamano hilo.
Full implementation of the third Wage Bill Conference resolutions. This is so critical in order to achieve the target of not more than 35% wage bill to revenue ratio. It can only be implemented in full collaboration of the stakeholders that were identified during the National Wage Bill Conference.
Mengich, ambaye hatamu yake na makamishna wa tume hiyo inakamilika mwezi ujao, amesema bado kuna mianya ya ulipaji mishahara, ingawa amedokeza kuhusu hatua zilizopigwa chini ya miaka 6 iliyopita.
Leveraging technologies in three areas. One is payroll controls, and I'm happy that there is a resolution from the Wage Bill Conference, and you will see that in our end of term report around the payroll controls, why it's important. There is a lot of wastage that happens in the payroll today in Kenya, and that needs to be addressed urgently.
Baadhi ya mbinu za kutimiza lengo la kupunguza mzigo wa mishahara ni kuimarisha utendakazi. Tume ya SRC imetilia shaka kiwango cha utendakazi nchini.
That in Africa, Kenya was 26 out of 55, globally 153 out of 189. Those statistics don't speak very well for a country that has very good talent.
Mengich anaondoka ofisini akiwa anajivunia kupunguza marupurupu ya wanasiasa na wafanyikazi wengine wa serikali. Hata hivyo, anapendekeza zaidi kuondolewa kwa baadhi ya marupurupu wanayopata. Mengich pia amependekeza kupunguzwa zaidi kwa baadhi ya marupurupu yanayopewa watumishi wa serikali.
So in 2021, SRC commenced a phased approach to streamlining management and administration of allowances. An estimated saving of 11.2 billion was realized between the financial year 2020-21 and 2023. The Commission received requests for advice amounting to 150.89 billion. The requests approved through SRC's advice reduced the amount to a low of 45.1 billion, hence releasing 1.57 billion to other key government priorities.
Ian Keitani, Runinga K24, Nairobi.